Mtazamaji wa Ayoma TV, tupo katika hamasa ya Simba kuelekea mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates, mchezo ambao Simba kwenda kuamua hatima yao kwa maana ya mchezo wao nyumbani kwenda kufuzu hatua ya nusu fainali. Habari yako Haji?
Poa, mambo vipi?
Kwema.
Fresh kabisa.
Naona mapema kabisa upo kwenye hamasa hii ya Simba hapa Kivukoni.
Kama kawaida, kama kawa, tumekuja kuwakilisha kama unavyojua kwamba tuna mchezo mkubwa, tuna mchezo wa robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi kama wana Simba tunahamasishana tarehe 17 tuweze kwenda uwanjani kwa sababu tumeruhusiwa kujaza mashabiki 60,000. Kwa hiyo tunahamasishana mashabiki wa Simba tujitokeze kwa wingi, twende uwanjani tukaisupport timu yetu.
Unaje Simba hii, hamasa hii inaashiria nini kwa wana Simba?
Hamasa hii ni mwanzo tu wa kuonesha kwamba wana Simba tunaweza kuhamasishana na tukaujaza uwanja. Kama unakumbuka mechi iliyopita na USGN tulihamasishana hivi hivi, watu wakaja 35,000 tukajaza uwanja.
Hii inawezekana.
Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa kabisa, na inawezekana na tutapata ushindi na tutamaliza kazi Dar es Salaam. Sisi tunaenda South Africa, tushaingia nusu finali.
Shughuli imeisha.
Imeisha kabisa.
Tunaamini Simba hii inaweza mtaji mkubwa ni kwenda kushinda goli nyingi uwanja nyumbani.
Yaani kikubwa ni kwamba sisi tunaanzia nyumbani, tupate ushindi mnono nyumbani, tupate magoli mengi nyumbani, tupate ushindi mkubwa. Ushindi mkubwa kwetu nyumbani ndio tunaenda kumaliza kazi kule. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi wana Simba kila mmoja kwa nafasi yake aitumie vizuri kuisupport timu yake ili iweze kupata ushindi. Tarehe 17 tupate magoli ya kuanzia magoli 3 na kuendelea ili tukaenda kule kazi imeisha.
Mzungumzaji Ahmed Ally.
Kama unavyoona tulikosa mtu kama huyu kwa miaka mingi. Tulikosa mtu wa namna hii. Tulikosa mtu ambaye anaweza kuunganisha mashabiki, kuunganisha matawi, kuunganisha wanachama. Sasa hivi tumempata mtu kama huyu. Hapa wako watu aina mbalimbali kutoka matawi mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali. Ameweza kutuunganisha sisi pamoja. Kwa hiyo Ahmed Ally kwetu ni mtu wa muhimu sana na anaifanya kazi yake vizuri na tunampongeza, na tukiendelea naye hivi hivi tutafika mbali.
Aina yake hii ya hamasa ina kushawishi kitu gani na wewe uhamasike ili uweze kumsupport kwa namna moja au nyingine ili mfikie malengo ambayo umejiwekea na Simba?
Ndio maana kwenye sehemu kama hizi na sisi tunaonekana, tunakuja kusapoti timu yetu, tunaisapoti kila mahali, mitandaoni tunatoa sapoti kubwa kwa timu yetu, tunasafiri kwenda kuisapoti timu yetu. Hii yote Ahmed Ally anatuonesha njia, anatuhamasisha na sisi mashabiki vitu ambavyo tulikuwa navyo, lakini sasa hivi ameongeza chachu na kwamba na sisi tunapata nguvu ya kuendelea kuishabikia timu yetu na kuendelea kuisapoti timu yetu kwenda huko mbele.
Ona, tuambie mwisho kabisa Simba hii tazamia nini na wewe malengo yako ni nini mpaka siku ya Jumapili katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates?
Malengo yetu ni ushindi, malengo yetu ni ushindi. Tunawaomba wachezaji wetu, nafikiri wanaona vitu kama hivi vinafanyika, na wao wanatembea kwenye mitandao, wanaona kwenye TV, wanaona kabisa mashabiki wa Simba kitu gani wanataka. Kikubwa tunawaombea wapambane, watupe furaha, watupe ushindi ili tuweze kuqualify kwenda hatua ya nusu finali. Sisi tunachotaka ni nusu finali. Sisi tunachotaka ni nusu finali. Tunachotaka wachezaji wa Simba ni nusu finali. Wachezaji wetu wakapambane tuingie nusu finali. Mwaka huu hatutaki mchezo. Tuingie nusu finali na tunaamini kwamba tukishavuka kwenda hatua nusu finali basi finali iko karibu.
Shukrani sana.
Asante.